Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji wa chaneli ya Gidion Online TV. Leo ni siku nyingine ambayo Mungu amenipa kibali cha kuweza kusimama mbele yako na kuleta neno la Bwana. Kwa majina naitwa Mchungaji Michael wa huduma ya maombi na maombezi Mlima Moria Ministry. Basi nipende kumshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii, pasipo pia kusahau mtumishi wa Mungu Gideon ambaye ndiye mdhamini mkubwa wa kipindi hichi na ndiye mtumishi wa kanisa la maombi na maombezi. Lakini pia nikukumbushe kukaribisha kwenye huduma yetu ya maombi na maombezi katika kanisa letu, ambapo unapotokea Moshi mjini ukipanda daladala za maili 6 basi utashuka mashine, utarudi nyuma kidogo, utaona kibao kimeandikwa kwa mtumishi Gideon, huduma ya maombi na maombezi. Utakuja moja kwa moja mpaka kanisani. Unapotoka Arusha vile vile, shuka mashine, utaona kibao mbele yako, utakuja moja kwa moja mpaka kanisani. Na siku zetu za huduma ni siku ya Jumapili kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 10:30 jioni, na siku ya Jumatano kuanzia saa 8 kamili mpaka saa 10 jioni, na Ijumaa pia kuanzia saa 8 kamili mpaka saa 10:30 jioni. Basi nipende kuwakaribisha, karibu wote tuweze kumwona Mungu. Njoo na hitaji lako na shida ulionayo, utamuona Mungu. Basi pasipo kupoteza muda, siku ya leo ninaleta ujumbe wa neno la Mungu unaosema kuvuka ng'ambo. Kuvuka ng'ambo ni kuvuka kwenda ng'ambo ya baraka. Ng'ambo ya baraka, pengine unataka kuvuka kwenda kutoka moja kwenda hatua nyingine. Unataka kuvuka kwenye hatua ya biashara unayoifanya, pengine ni biashara ndogo, unataka kufanya biashara kubwa. Unataka kuvuka ng'ambo, inamaanisha kwamba pengine umechoka kuishi maisha ya ubachela, unataka kwenda ng'ambo nyingine, unataka kuoa au kuolewa, unataka kununua kiwanja, unataka kujenga. Hizo ni hatua mojawapo za kuvuka kwenda ng'ambo nyingine. Lakini unapotaka kuvuka, lazima njiani kunakuwa kuna vikwazo. Ni lazima uweze kumhusisha Mungu ili Bwana Yesu aweze kukuvusha. Basi tukiangalia kwenye kitabu cha Marko ile sura ya 4 kuanzia ule mstari wa 35 mpaka 39, tukalitazame neno la Bwana. Biblia inasema, siku ile kulikuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea zoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika sherti, amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji wa chaneli yetu, hawa tunaona ni wanafunzi walikuwa pamoja na Yesu Kristo, na Yesu mwenyewe aliwaambia na tuvuke mpaka ng'ambo, kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini utaona kwamba yeye mwenyewe alikuwa katika chombo hicho ambayo ni boti au ni mashua, lakini Yesu alikuwa ndani ya kile chombo. Wanafunzi walianza safari ya kuvuka kwenda ng'ambo nyingine, na Yesu naye alikuwa amelala katika chombo kile. Utaona kwamba walipokuwa njiani, ikatokea zoruba kuu, bahari ikaanza kuchafuka, upepo ukavuma, wakaanza kufadhaika katika bahari. Utaona wanafunzi walisumbuka sana kwa muda mrefu, Lakini walipofika mahali wakasema, Mwalimu, haiwezekani sisi tuangamie angali wewe uko hapa. Maana yake ni nini? Maana yake chombo kile tufanye ni mimi na wewe ambaye umeokoka, Yesu yupo ndani yako, lakini kuna mambo mengine ambayo haumuhusishi. Unataka kuvuka ng'ambo nyingine, lakini haumuhusishi kwa sababu unasema kwamba umeokoka, ile hali ya mazoea kwamba nitafanikiwa, nitakalolifanya nitafanikiwa, nitakapofanya biashara hii nitafanikiwa. Hauna haja ya kuomba tena kwa sababu tayari Yesu yumo ndani yako. Wanafunzi wametembea na Yesu muda mrefu, wameona miujiza ambayo Yesu ameitenda. Kwa hiyo wakajua kabisa kwamba Yesu yupo ndani yetu, yupo pamoja na sisi. Kwa hiyo hakuna haja ya kumwambia lolote. Lakini wanafunzi wangepaswa kumwambia Bwana, tunavuka kwenda ng'ambo nyingine, lakini Bwana utusaidie, Bwana uweze kutuvusha. Lakini hawakusema hivyo, na ndio maana unaona bahari imechafuka, nao wanafunzi wanaanza kupata dhoruba. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji wa chaneli yetu, tuangalie jambo la kwanza. Hapo ulipo, ni hatua ipi ambayo unayotaka kuiendea kimaisha? Ni ng'ambo ipi unayotaka kuivuka kimaisha? Pengine kuna ng'ambo unayotaka kuvuka, unataka uvuke kuwa mfanyabiashara mkubwa, lakini kuna zoruba ambayo inayotokea kwenye maisha yako, misukosuko, ili kukwamisha hali unayo. Lakini inatokea kwa sababu ya kuto kumuhusisha Mungu katika jambo hilo. Iko zoruba ambayo inayotokea pengine ni kwenye elimu, lakini hujamhusisha Mungu, ndio maana zoruba inatokea na wakati umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Gidion Online TV, embu ondoa ile hali ya mazoea kama wanafunzi, maana wanafunzi walifika mahali walipochoka, kwa sababu haijalishi kwamba, maana wanafunzi hawa pamoja na Petro hawa walikuwa ni wavuvi. Petro alikuwa ameizoea bahari, akijua kabisa kwamba bahari nimeizoea kwa sababu mimi nilikuwa ni mvuvi. Lakini siku hiyo ilikuwa ni siku ya tofauti. Petro, Biblia haielezi kwamba walichota maji yalipokuwa yakijaa katika ile mashua au boti waliokuwa nayo, lakini utaona kwamba zoruba ilikuwa ni kali, lakini wakahangaika sana, lakini Yesu alikuwa yupo pale amenyamaza kimya. Baada ya kuchoka ndipo anamwambia, Bwana mkubwa, haiwezekani sisi tuangamie angali wewe uko hapa. Na Yesu akainuka, akanyosha mkono wake, akaiamuru bahari ikatulia. Unaweza ukaona kwamba ni kwa nini Yesu anyamaze muda wote, anahangaika, Yesu amenyamaza, kwa sababu wanafunzi walikuwa bado hawajapeleka hilo hitaji kwa Bwana. Wakati mwingine kwenye maisha yako Yesu yupo ndani yako, amenyamaza kimya kwa sababu hujamwambia jambo unalotaka kulifanya, hujamwambia akuvushe kwenye ng'ambo unayotaka kuvuka. Kwa hiyo utaona kwamba wakati mwingine imefika mahali unaona kwamba ni kwa nini haya yanatokea kwenye maisha yako, kwa sababu ya kutokumhusisha Yesu. Lakini yeye ambaye ni Mungu, yeye anayeweza kuinyamazisha bahari ikanyamaza kimya, yeye ambaye anayeweza kufanya jambo lolote lile, embu muite sasa kwenye maisha yako, mwambie Bwana, haiwezekani niangamie katika hili, haiwezekani zoruba kubwa kwangu, haiwezekani magonjwa kwangu, haiwezekani. Mwambie Bwana yuko hapo, naye atainuka na kuituliza bahari. Mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya Gidion Online TV, wakati mwingine wengi wameokoka, lakini katika maisha ya wokovu ni kwamba wanaishi katika hali ambayo wamekata tamaa, wamechoka kwa sababu ya kuto kupeleka mahitaji yao kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo yupo ndani yako. Hebu mwambie Yesu Jambo lolote yeye anaweza kulifanya. Kwa maana utaona hata wana wa Israeli katika bahari ya Shamu walifika pale, walitaka kuvuka ng'ambo, lakini walipofika pale wakaona hakuna njia, lakini njia ikaonekana kwa uwezo wa Mungu. Utaona kwamba huu ni mwaka 2025, tunavuka kwenda mwaka 2026, lakini pengine katika nyakati hizi kuna zoruba ambazo zimetokea kwenye maisha yako. Pengine una magonjwa, uko hospitalini, hapo ulipo uelewi. Embu hapo ulipo mwambie Bwana, nataka nivuke 2025 niende 26. Mwambie Bwana, haiwezekani niangamie wakati wewe uko hapa, maana Yesu yupo ndani yako. Embu hapo ulipo chukua hatua ya kumwambia Bwana, haiwezekani niangamie na magonjwa haya, naye Bwana atakusaidia. Hapo ulipo mwambie Bwana, haiwezekani, haiwezekani sipige hatua nyingine, naye Bwana yupo atakusaidia. Hali uliyokuwa nayo imedumu kwako kwa sababu ya kutokumuita Bwana Yesu. Hapo ulipo chukua hatua sasa, mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana haiwezekani. Yeye yuko tayari, anasubiri achukue hatua kwa ajili yako. Mpenzi mtazamaji, pia nipende kukumbusha kwamba ukaribie pia kwenye ibada zetu ili kwamba ukapate kuvushwa, tukavuke pamoja 2026 ili tukapate kumwona Bwana, maana yeye anaweza mambo yote. Ni katika jina la Yesu, amen.